Tuende kwenye neno.
We are going to the Word of God.
Leo tunahubiri kuhusu
Today I'm going to preach about
faida za kuona mkono wa Bwana katika matatizo yako.
the benefit of seeing the hand of God in your problems.
Haleluya.
Amen.
Faida za kuona mkono wa Mungu
The benefit of seeing the hand of God in your problem or your trials.
katika matatizo ama mapito. Bwana asifiwe sana. Acha tuombe kwa sababu ya neno.
Amen. Let's pray for them.
Baba, tunasema asante kwa sababu ya neno hili. Roho Mtakatifu, nimenyenyekea, unitumie sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Bwana. Neno hili likaache mbegu katikati ya watoto wako. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Thank you so much. Tuende kwenye neno, si ndivyo?
Amen.
Sasa tunaongelea kuhusu matatizo, Mungu kumuona Mungu kwenye matatizo.
To see the hand of God in your problem.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Matatizo
Problems
ni kitu kimoja kimefanya watu wamwache Mungu.
is the one thing that made people leave God.
Na huwezi kuona utamu wa Mungu
And you won't see the goodness of God if you have not go through difficulties.
kama hujapata matatizo. Kwa hiyo lazima ualau matatizo iwe pati ya maisha yako ili uone mkono wa Mungu.
So you have to allow the problem to be the part of your life so that you will see the hand of God.
Wakati wote unapoingia kwenye matatizo,
All the time that you're going through some difficulties,
ujue ndio chanzo cha Mungu kuonekana kwenye maisha yako.
you have to know that that's the source of God to show himself in your life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo tutaona watu wawili kwenye Biblia
Today, we are going to see two people from the Bible
ambapo waliona mkono wa Mungu kwenye mapito yao.
who saw the hand of God through their trials.
Leo kuna familia zinahangaika,
There's family that are going through a lot.
hazina umoja.
They are not united.
Shetani ameingia katikati ya familia,
The devil has come in between the family.
ameharibu familia.
He has destroyed the family.
Tukija kwenye upande wa ndoa, ndio tumeangamia kabisa.
When we came to marriage, it's completely done.
Ndoa zinakufa kila siku.
Marriage are breaking every day.
Kwa sababu gani? Barabara.
Why?
Tunapofesi matatizo
Because when we face our problems, we back up.
tunabaki nyuma. Acha nikwambie, wakati wowote matatizo yanapokuja kwenye maisha yako hayaji na maelezo.
Let me tell you, all the time, when the problem comes in your life, they don't tell you what is going on.
Kama matatizo yangekuwa nakuja na maelezo kwamba mimi nimekuja, wanataka tushindane leo, sababu ya mimi kuja nataka niangamize maisha yako, kwa hiyo jiandae, next week nitakuja.
If the problem would explain that I came here, I want us to have some, fight. The reason of me coming, I want to destroy your life. So get ready. Next week, I will come.
Tungekuwa tunajiandaa.
We would have been ready.
Lakini wakati wowote matatizo yanakuja ghafla bilivu, tena bila maelezo.
But all the time, the problem will come all of a sudden without explanation.
Sasa kwa sababu matatizo yanakuja bila maelezo,
Because they come without explanation,
yanakuja na picha ya hatari.
they come with danger.
Picha ya hatari inamweka mwanadamu kwenye hali ya maamuzi.
They come with the image of danger. The image of danger will make you put you in a position where you have to make decisions.
Niache huyu mwanamke ama nisimwache?
Should I leave this woman or should I stay with her?
Niache ile kanisa ama nisiache?
Should I leave this church or should I stay with this church?
Nikosane na mama yangu ama tusikosane?
Should I leave my mom or should I stay with my mom?
Mama yangu mkwe amenisumbua, nikufa gari na dereva ama gari iendelee?
My mother-in-law is in trouble. Should I leave my mother-in-law or what should I do?
Kwa hiyo matatizo yanakuweka kwenye hali ya maamuzi.
So the problem will make you in a place where you have to make decisions.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tusome kitabu cha kwanza.
Let's go to the first verse.
Soma kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Job 41,
42.
Job 42, 1 to 6.
Tunasoma Biblia inasema hivi: ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa wewe waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mstari wa 3. Ni nani huyu afichaye ushauri bila maarifa? Ayubu huyo. Kwa maana nimesema maneno yasiyo fahamu, mambo ya ajabu kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza mstari wa 4. Sikiliza na kusihi, nami ninanena, nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia sikia kwenye masikio yangu. Haleluya. Bali sasa Jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Narudia mstari wa 5, anasema hivi, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Sikiliza mstari wa 6, anasema hivi, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma ile andiko linaendana tu na ushuhuda wa Zuzu hapa.
When you read this verse, just go through the Zuzu's.
Ayubu alianza na raha.
Job started with happiness.
Alikuwa na mali.
He had money.
Sijui maisha ya Ayubu before awe na mali ali experience nini.
I don't know about Job's life before he was born.
Akaanza bien.
He started good.
Wafaransa wanasema. Hallelujah.
Hallelujah.
Akawa na mali nyingi.
He was worth.
Mke wake alikuwa pale mzuri.
He had a beautiful wife.
Ghafla mambo yakabadilika.
All of a sudden, everything was changed.
Na Ayubu kitu kimoja ambacho alifichwa,
And Job, one thing that he didn't know,
hakujua matatizo yale yalitokana na Mungu mwenyewe.
he didn't know that those problems, God allowed them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yalitokana na Mungu mwenyewe.
It was God allowed the problem.
Ayubu alichofanya kitu cha kwanza, akaanza kucomplain.
What Job did, the first thing, he started complaining.
Akalani mpaka siku ambayo alizaliwa.
He cursed even the day that he was born.
Mke akasema nitakusaidia.
The wife said, I'm going to help you.
Fanya hivi, we mtukane tu Mungu, tumalizane na yeye.
Do this. Just curse God. Then we can be over with this.
Bwana asifiwe sana.
Amen. The problems
Matatizo yakaleta shida kwenye ndoa ya Ayubu.
brought a chaos in Job's marriage.
Na ndio maana nawaambia uwe makini na ile lugha anasema kwa magonjwa na kwa uzima.
That's why I'm telling you, be careful when you say for better, for worse.
Kifo ndio kitakutenganisha tu.
Only death will separate us.
Unaweza ukafikiria ni mchezo, kuna nguvu kwenye yale maneno.
You can say it lightly, but there is power in those words.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ayubu akaanza kucomplain.
Job started complaining.
Anasema hivi, nilikuwa nasikia habari za Mungu tu.
This is what he said. I only used to hear about God's work.
Halikuwa hajamuexperience Mungu vile inavyotakiwa.
I didn't experience him the way he was supposed to.
Kuna tofauti kubwa kati ya kusikia kitu
There is a difference of hearing something and seeing it.
na kuona. Hata katika macho ya mwili tu.
Even in our physical eyes.
Habari ya kuambiwa huwa haina nguvu sana kama ya kujionea.
When somebody's telling you something, it's not that heavy like something that you've seen.
Kwa sababu kujionea unakuwa wewe ndio witness.
Because when you see yourself, you will be the witness.
Hallelujah.
Amen.
Unakuwa ndio witness.
You will be the witness.
Kwa hiyo Zuzu aliposimama hapa, we don't need another witness.
So when Zuzu stood here, hatuhitaji shahidi mwingine.
Kwa sababu matendo ya Mungu yenyewe
Because the works of God, he has revealed in her life, and she had seen it.
yamejifunua kwenye maisha yake na amejionea. Wengine wameona kwenye Facebook tu.
Some people just saw it on Facebook.
Hallelujah.
Amen.
Ayubu akaanza kucomplain.
Job started complaining.
Mungu
God
akamsaidia akapona.
helped him. He was healed.
Sasa sikiliza maneno ya Ayubu.
Let me listen to the words of Job.
Anasema hivi, nilikuwa ninakusikia tu wewe Mungu.
I only used to hear about you, God.
Nilikuwa nasikia habari zako tu.
I was just hearing about you.
Nilikuwa nasikia majirani wanasema habari zako.
I just heard from my neighbors.
Nikasikia mwingine amepona ndoa yake.
And I heard somebody was healed from their marriage.
Nikasikia mwingine alikuwa na matatizo mahakamani.
I heard somebody was going through difficulty in the court.
Ukamsaidia.
You helped that person.
Nilikuwa nasikia sikia.
I only had your work.
Lakini leo nimeona mkono wako kwa macho yangu.
But today, I've seen your hand through my own eyes.
Haleluya. Ninakwambia mtoto wa Mungu, utauona mkono wa Mungu.
I'll tell you the child of God. You will see the hand of God.
Utauona mkono wa Mungu.
You will see the hand of God.
Matatizo yasikuweke mbali na mke wako.
Know the problem set you apart from your wife.
Yasikuweke mbali na wazazi wako.
Know the problem set you apart from your parents.
Yasikuweke mbali na ndugu zako.
Know them set you apart from your relatives.
Unaweza ukasimama kama firstborn na umwambie Mungu, nataka nikuone kwenye familia yangu.
You can stand as a firstborn And tell God, I want to see you in my family.
Na Mungu ni mwaminifu.
And God is faithful.
Utauona mkono wa Bwana.
You will see the hand of God.
Utakuja hapa na kusema watoto wa Mungu, nilikuwa nasikia tu habari za huyu Mungu, lakini mimi mwenyewe leo nimejionea kwa macho.
You will come here and say the child of God, I used to hear about God, but today I have experienced it.
Mwambie mwenzako nimejionea kwa macho.
Tell your friend I've seen it.
Nataka Mungu akutendee muujiza, ujionee kwa macho yako, aweke ushuhuda kwenye mdomo wako.
I want God to do something that you will see by your own eyes. Let God put the testimony in your mouth.
Oh, hallelujah.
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 Kitu kimoja ambacho mke wangu ananiambia kila siku, ananiambia hivi ni wewe?
One thing that my wife tells me all the time, is it you?
Namwambia ni mimi tu. Ni mimi tu.
Is it you?
Ni yule yule tu.
I'm the same.
Kwa sababu amejionea kwa macho.
Because he has seen with her own eyes.
Siku moja tulikwenda Kongo.
One day we went to Congo.
Nikafika pale nikamwambia leo mimi, nikamwambia mama yangu na ndugu zangu, nikamwambia leo mimi ndo nawapikia leo.
I told everybody in my family, just sit down, I'm going to cook.
Mama akasema nilisema kwisha.
My mom was like, oh my God.
Nilisema huyu mtoto kwisha kwa sababu alikuwa experience mimi kupika.
I said, my son, now it's gone. Because my mom never experienced me cooking.
Nikapika, nilikuwa ni unajua kule nyumbani kule kwetu Kongo,
You know our place in Congo, in Tanzania, if you go visit somebody,
kwetu Tanzania, ukienda kutembea kuna wale marelative wanakuja kukuona.
there's some relative who will come over to see you.
Wengine wanakuletea mbuzi, wanakuletea kuku,
They'll bring goats. They'll bring chicken.
chicken ile. Ile tradition ile ya nyumbani, kimila ile.
Traditional chicken.
Kwa hiyo kuna mtoto wa mjomba wangu akaniletea mimi bata.
So I had my cousin brought me a duck.
Cousin. Nikasema leo mama nawapikia.
And I was like, Mom, I'm going to cook today.
Mama akasema kwisha gari na dereva.
Mom was like, no, we are done. If a man can cook, that's it.
Unapika?
You are cooking?
Nikamwambia napika. Ikasema
I told my mom, yes, I'm going to cook.
ndio maisha ya kisasa. Akasema na nilipika kweli, nikapika, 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 nikapika.
Yeah, that's our life now. We can cook. And I cooked.
Baada ya kupika nikawaandalia pale wakaa.
After I cooked, I set everything up.
Mke wangu amekaa tu pale ndani.
My wife was just sitting down.
Alafu kijijini wakaenjoy chakula.
And then it's in a village house. And everybody enjoyed the food.
Nikamwambia mama, wewe hauwezi kupata uzito wa mke wangu kama mimi.
I told my mom, you will never feel the heaviness of my wife like I did.
Na kushukuru ulinizaa, ukanipa maadili mazuri, lakini
I appreciate that you give birth to me. You raised me in a good way. Anniversary.
Anaanza Facebook.
So start on Facebook.
Na Na mimi kwa sababu nilifungisha ndoa yake, ananiambia mzee, jiandae pande hiyo.
And because I'm the one who ordained their marriage, they'll tell me, Daddy, get ready that side.
Tarehe inakaribia huko.
Because the anniversary is coming up.
Kwa sababu gani?
Because why?
Utamu wa Gilbert anayejua ni Eliza.
The goodness of the marriage, the goodness of Gilbert, the one who knows is Eliza.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo mkono wa Mungu kwenye ndoa ya Eliza, lazima Eliza ndiye aone.
So the hand of God in Eliza's marriage, God will say, Eliza, you haven't seen it yet.
Sasa angalia vile ambavyo Gilbert anavaa tai.
Now look at them.
Angalia sasa, hebu simama hapa.
Look at Gilbert. Hallelujah.
Na moja ya maombi iko kwenye kanisa hili ni ndoa ziwe stable.
And one thing, one of my prayer in this church, is every marriage to be strong.
Ni marufuku ndoa kuwa na fujo.
It's forbidden to have quarrel in marriage.
Ni marufuku kupiga mke.
It's forbidden to beat your wife.
Ninaruhusiwa kama mchungaji kuingilia hiyo ndoa.
I'm allowed as a pastor to come into your marriage.
Sisi tukigombana wazazi,
When the parents are fighting, where are the kids going to go?
watoto wataenda wapi? Hao wasichana ambao tunawaombea Mungu apate wachumba, tunawafunza nini?
The girls that we have, what are we teaching them?
Inatakiwa Zuzu akikaa na mama mchungaji aone ushuhuda wa ndoa.
It means when Zuzu stay with Mchungaji, she will see the goodness of marriage.
Deruka akikaa karibu na Eriki na hatu aone baraka za ndoa.
When Deruk come close to Brother Eric and Sister Vivian, she will see the goodness of marriage.
Wapate kiu inao ya kuolewa.
They'll have the desire to get married.
Sio waseme kama mambo ya kuoa ni hivi, ya kuolewa
Don't let them say, if it's this about marriage, please.
next time.
Next time.
Hallelujah. Kwa hiyo ndoa za kanisa hili
Amen. So the marriage of this church, they have to be the example.
lazima ziwe mfano: upendo, kusameana, vumilia, kuwa mnyenyekevu.
Love, forgiveness, patience, being humble.
Hata wanaume kuwa wanyenyekevu.
Even men, just be humble.
Tunapeleka message kwa wasichana wetu, tunapeleka message kwa vijana wetu, tunapeleka message hata kwa watoto wetu.
We are sending the message to our girls. We are sending message to our boys. We are sending the message even to our own children.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na utaona wakati wakina Benja wanawake wameoa wake zao.
And you will see when the Benjamin comes growing up,
Wakati mtoto wa Prince yuko pale mdogo, nimemwona kwanza amekuwa mkubwa sana. Bwana akubariki sana.
when you see Prince's baby, when they become big girls,
Atakapokuwa mkubwa huyo msichana wetu atasema, Mungu nataka unipe ndoa kama ya baba yangu.
they're going to say, God, I need a marriage like my dad.
Kwa sababu ndoa ya baba imekuwa ni mfano.
Because my daddy's marriage has been an example.
Na Prince akaniambia, papa usiambie mtu, hii ni surprise.
And Prince told me, Daddy, don't tell somebody, this is a surprise.
Nataka nimfanyie mke wangu surprise kwa sababu ilikuwa siku ya kuzaliwa.
I'm going to do something for my wife's birthday.
Nikamwambia go ahead.
I told him, go ahead.
Go ahead.
Go ahead. Hallelujah.
Na Prince unajua anaona mkono wa Bwana jana.
And Prince saw the hand of God yesterday.
Hallelujah. Tusome kitabu cha mwisho.
Hallelujah. Let's go to our last verse.
Hallelujah. Nataka Mungu uone mkono wa Mungu kwenye maisha yako.
I want you to see the hand of God in your life.
Usiishie kumsikia tu.
Don't just hear about it.
Nataka umuone kwenye maisha yako.
I want you to see him in your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyumba ya mama yetu Mama Zuzu.
The house of our mom, Mama Zuzu,
Mkono wa Mungu tayari umeanza kuona.
you are going to see the hand of God.
Na familia yako imebarikiwa mama.
And your family is a blessing family.
Na imebarikiwa kweli.
And it has been blessed very good.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Tusome kitabu cha Joshua.
Let's go to the book of Joshua.
Sura ya 6, sura ya pili, sorry Sister Pam.
Joshua 2, 10 to 11.
Yes. Joshua 2 to 11.
10 to 11.
10 to 11. 2 10 to 11. Tutamalizia hapo. Hallelujah.
Hallelujah.
Maana nimesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu. Hallelujah.
Hallelujah.
Haya. Ni hatari sana. Hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo mambo hayo Kiswahili ya Tanzania jamani. Mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Mstari wa 11 wa mwisho, 11. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka. Sema iliyeyuka. Wala hakukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu mwenye yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Haleluya. Huyu ni Rahabu.
This is Rahab.
Joshua ametuma wapelelezi.
Joshua will send the
Pelelezi.
spies.
Haleluya.
Spies.
Akawaambia hivi, nendeni Jeriko mkaipeleleze ile nchi.
He told the spies, go to Jericho and do your job there. Just find out what's going on there.
Bwana asifiwe sana. Rahabu, si mnamjua Rahabu?
Oh, if you know Rahab.
Rahabu hakuwa Mwisraeli.
She was not an Israelite.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Rahabu alikuwa ni enemy
In other words, Rahab was an enemy for Israel, for the spies.
wa wale wapelelezi. Kwa hiyo Joshua akatuma watu wakaipeleleze ile Jeriko.
So Joshua sent people to go to Jericho and trying to get some information.
Walipokuwa wanaenda kule Jeriko,
When they went to Jericho, Rahab and Jericho,
Rahabu na Jeriko walikuwa wameshasikia habari za Mungu wa Israeli.
they already heard about the God of Israelites.
Rahabu alipopokea wale wapelelezi, anasema hivi, nimesikia habari za huyu Mungu wenu.
Rahab, when he received the spies, she told them, I have heard about your God.
Sasa sikiliza nikwambie, wapelelezi hawakuwa na haja ya kujitetea,
Let me tell you something. Spies, they had nothing to defend themselves.
kwa sababu wapelelezi walikuwa hawakusikia.
Because the spies didn't hear anything.
Wao waliona matendo ambayo Mungu aliwatendea jangwani.
They saw it. The things that God did in them in the wilderness.
Kwa hiyo wakati Rahabu anawaambia yale mambo,
So when Rahab was telling them those words, they just kept quiet because they saw it.
wao walinyamaza tu, kwa sababu waliyaona. Kwa hiyo hapa tuna mtu ambaye aliona
So we have somebody who saw it, and we have another one who heard about it.
na kuna mtu ambaye alisikia. Sasa aliyesikia anamwambia aliyeona.
So the one who heard about it was telling the person who saw it.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawaambieni, hii mambo ya maadui inakutisha na nini?
That's what I'm telling you. Just don't worry about the enemies.
Mwadui inakutisha na nini?
Don't worry about the enemies.
Wewe mwambie tu Mungu amuonyeshe.
Just tell God to show them.
Yaani wapelelezi
So the spies,
wamerelax pale, matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu aliwatendea hawa wapelelezi
they just relax there. The goodness of God that God did to them, they went ahead of them and started to defending them.
yanawatangulia mbele, yanaanza kuwatetea. Huyu Mungu wa Emmanuel Tambwe tunamjua.
This God of Emmanuel Tambwe, we know him.
Walipokuwa katika bahari ile ya Shamu,
When they are in the Red Sea, God just split the Red Sea.
Mungu akapasua bahari ya Shamu. Tunajua Mungu wa Jesus is Hope Ministry alivyowaweka maadui wenu kwenye mikono yenu.
We know the God of Jesus is Hope Ministry. He put your enemy in your own hands.
Sasa wale wapelelezi walikuwa wamekaa pale tu wanashangaa, sababu huyu mama hizi habari zipataje?
So the spies was like, where did you get this information?
Haleluya! Kwa hiyo mkono wa Mungu utakutetea hata kwa maadui.
So the hand of God, it will defend you even in front of your enemies.
Utakutetea hata kwa maadui.
It will defend you to your enemies.
Wanaweza wakapinga hapo mwanzo mwanzo, lakini itafika mahali watakiri tu.
They can deny in the beginning, but at the end of the day, they will admit. They will admit.
Watakiri tu.
They will admit.
Watakiri tu. Rahabu alikuwa ni enemy kabisa.
Rahab was an enemy to Israelites.
Na ndio maana unaona mfalme alituma watu wakamkamata Rahabu,
That's why the king sent people to go and catch Rahab,
kwa sababu hakuruhusiwa kuwatunza wale wapelelezi.
because she was not allowed to keep the spies.
Lakini matendo ya Mungu
But the acts of God that he did to Israelites, they went ahead of Rahab,
aliyowatendea wana wa Israeli yalimtangulia Rahabu, yakaanza kuwatetea wale wapelelezi.
and they started to defend the spies.
Rahabu akasema hivi, tuliposikia habari za Mungu wenu, ujasiri ndani yetu uliondoka kabisa,
Rahab says this: we heard about your God. All the confidence that we had went away, because we know your God is the true God in heaven, in earth.
kwa sababu tunajua Mungu wenu ndio Mungu wa kweli mbinguni na duniani. Kwa sababu hiyo mimi kwenu nimenyenyekea.
Because of that, me to you, I'm going to bow down.
Kwa hiyo nitawahifadhi hapa, mfanye kile ambacho mlikuja kufanya.
So I'm going to keep you. Just do whatever you come here to do.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliokuwa wanaambiwa
The one that were being told those words, they saw with their own eyes or how the work of God was defending them to their enemies.
walijionea kwa macho venye matendo ya Mungu yaliwatetea mbele ya maadui. Nataka nikutie moyo leo, matatizo unayopitia leo, utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, na mkono wa Mungu utakwenda mpaka kwa maadui.
I want to encourage you today. The problem that you're going through today, you will see the hand of God in your life. And the hand of God will go even to your enemies.
Yule mtoto alipokuja kwenye ile kanisa,
When Zuzu came to this church, I told God, I want you to put the testimony in her mouth.
nilimwambia Mungu, nataka uweke ushuhuda kwenye mdomo wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka aone mkono wako, akuone wewe.
I want her to see your hand. I want her to see you.
Position sisi tutakaa ni kumwombea, kumpatia love, Na siku moja sio yeye tu, mama yake, ndugu zake na Zuzu wataona mkono wako juu ya mtoto huyu,
For us, the position we're going to see is just to pray for her, To give her love. And one day, not only her, her mom, her relatives, and Zuzu, they will see your hand in her life.
na mkono wa Mungu utaenda mpaka kwa maadui waliokuwa wamesema ameshindikana,
And the hand of God is going to go straight even to the enemy. That she was a headache.
na watasema sasa yupo Mungu wa Zuzu.
And they're going to say there is God of Zuzu.
Acha nikwambie, siku zote nabii huwa hana heshima kwao.
Hallelujah.
All the time, the prophecy, the prophetess or prophet, they are not being respected.
The prophet is no honor. There's no honor.
They are all over.
Leo ukifungua biashara, watu wa kwanza kupinga biashara yako
If you have a business today, the person who are going to go against your business is your people.
ni watu wenu. Ni Biblia.
That's the Bible.
Fungua duka moja ya vyakula East Africa hapa,
If you have a store here in East Africa, you will not even see nobody.
kama utaona hata mmoja. Wana food stamp za bure sana, utakaowaona
They have food stamps, free food stamps. The only people you will see,
wala ambao Bwana asifiwe natoka ya kweli.
those who really, really loves you.
Nakwambia ukweli.
Yes.
Anzisha tu biashara hapa kuuza chakula.
Just start a big business to sell food.
Hautaona hata mmoja. Hii tumetoka Bukavu, tumetoka City, itaisha yote.
You will not see nobody. Everything will go.
Ngoja sasa biashara iendelee.
If your business is going up,
Utasikia sisi tulikuwa wateja wa kwanza pale.
they'll be saying, you are the first customers in this store.
Tulikuwa wateja wakati barabara imefungwa, sisi tulikuwa wateja wa kwanza kwanza.
We have been first, and they never came.
Na hakujaga siku hata hiyo. Kwa sababu gani? Mkono wa Mungu unaendaga mpaka maadui.
Because the hand of God will go to your enemies.
Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipokuja Marekani alisema sasa kama Emmanuel ameenda Marekani na Afrika ilikuwa hivi, msubiri tu kuletewa nguo.
When I came to America, everybody said, if Emmanuel is in America, and in Africa it was this, just wait for the clothes.
Maanake mwili unarudi.
Because the body will just stay there.
Mungu akasema nitaonyesha.
God said, I'm going to show you.
Kwa sababu kule nilikuwa shindikana.
Because there I was a knucklehead.
Na huku tunapokuja ndo hatari sasa.
And here then it's going to be worse.
Wakasema tusubirie nguo tu.
They say, we're going to wait for the clothes.
Huyu ameenda.
He's gone.
Leo ni mchungaji.
Today I'm a pastor.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na kuombea Mungu mtoto wa Bwana.
I'm praying for you, a child of God.
Usikatae matatizo.
Do not avoid the problems.
Acha matatizo yakutane na mkono wa Bwana na utashinda.
Let the problem meet the hand of God, and you will be a conqueror.
Kama kuna watu wako hapa wanataka makaratasi, utauona mkono wa Mungu.
If you're here, you need papers, you will see the hand of God.
Kuna wengine ndugu zao wako Afrika
Some people, their relatives are in Africa.
wanataka waje, mtauona mkono wa Mungu kupitia hii madhabahu.
They want to come here. You will see the hand of God through this altar.
Kuna wengine wako hapa wanataka kuolewa, mtauona mkono wa Mungu.
Some of you are here. You want a husband. You will see the hand of God.
Kuna wengine wako hapa wanataka kununua nyumba, mtauona mkono wa Mungu.
Some are here. They want to buy houses. You will see the hand of God.
Kitu cha maana tu, mpende Mungu, kaa karibu na Mungu, kuja kanisani, usikae nyumbani Jumapili.
The most important thing, love God. Sit in his feet. Come to church. Don't stay at home on Sundays.
Fanya pati yako na Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yetu.
Just do your part. And God will do great things in your life.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna wengine wako hapa wamechoka.
Some of you are here. You are tired.
Kuna mtu nilikuwa naangalia leo asubuhi ananiambia enough is enough, mimi nimeamua kuja kuchukua divorce.
I was talking to somebody this morning. They told me enough is enough. I'm going to divorce.
Nikamwambia sikiliza nikwambie, dawa ya mume wako sio kupigia watu simu.
I told them, listen, the problem for your husband is not calling people.
Dawa ya mume wako sio pepere pepere mingi.
The medicine of your husband, not just talking too much.
Pepere pepere mingi wa mama sio dawa.
Talking too much, women, is not a medicine.
Dawa ya mume wako sio kurusha vitambaa na hasira.
The medicine of your husband is not just throwing things out.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia dawa ya mume wako ni basi,
I told you the medicine of your husband is your knees.
acha machozi yako yaguse kwenye udongo.
Let your tears touch the floor.
Mungu yupo.
God is alive.
Lakini sisi tukipata matatizo, kitu cha kwanza mchungaji.
But as when we have problems, the first thing, calling pastor.
Mchungaji kama ashiki, mama mchungaji.
If pastor not pick up, pastor's wife.
Pastor yuko busy siku hizi, mapasta gani hawa?
Pastor so busy this time. What kind of pastor is this?
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ukiona mama pastor ashiki simu, mchungaji ashiki, mzee gani wa kanisa, mzee gani wa kanisa na hekima pale?
If not, mama pastor is not picking up, I'm looking for the leaders of church.
Nikamwambia dawa ya mme, piga magoti na utaona mkono wa Bwana.
I told them the medicine of your husband, just kneel down and you will see the hand of God.
Kwa sababu sio kila mtu ameandaliwa kuwa karibu na hilo tatizo.
Because it's not everybody was prepared to be close to your problems.
Utawaleta watu ambao hawako qualify kuwa karibu na hilo tatizo.
You will bring people that are not qualified to be in that problem.
Utafikiria labda unatatua tatizo,
You will think that you are solving the problem, but you are just increasing the problem.
kumbe unaongeza tatizo. Unafikiria kumpigia mama yako mzazi simu ndio kupunguza tatizo, Ukikutana na mama ambaye Mungu hajakaa naye vizuri sana, atakwambia hata wewe ulizaliwa kama yeye.
You will think about calling your mom is going Of the problem, when you meet a mom that they're not speaking with God, they'll tell you, you are just a human being like me.
Funga kila kitu kuja hapa.
Just come home.
Dawa ya kwanza ya mume wako, piga magoti na utaona mkono wa Bwana.
The first medicine of your husband, kneel down.
Kwa sababu mkono wa Mungu haupatikani kwa majirani, unapatikana kwenye magoti.
And you will see the hand of God. Because the hand of God is not coming from somebody else. It's coming from your knees.
Oh. Mkono wa Mungu haupatikani kwa majirani, Papa hivi.
The hand of God is not coming from your neighbors.
Unapatikana kwenye magoti.
It's coming from your knees.
Na ndio maana kanisa kuna ng'eng'e nyingi.
That's why the church, you just talk too much.
Mtu ana shida leo, kanisa nzima imejua, kwa sababu unaongea na huyu, unaongea na huyu.
If you have a problem today, the whole church knows. Because you talk to everybody. You talk to this.
Na hao mama zetu siku hizi wakiambiwa vitu ni kama wanawashwa.
And our women this day, if you tell them something, they just melting up.
Anaongea na huyu, utakuta kanisa nzima imejua.
They want to tell this. They'll tell everybody in church.
Kwa hiyo badala ya kanisa kuwa baraka, inakuwa shida kwenye hiyo baraka.
Instead of the church being a blessing, it become a problem in that blessing.
Ndio maana nasema tena, una shida yako, pambana na shida yako na Mungu wako.
That's why I always say, if you have a problem, just fight with the problem and your God.
Ukiona mambo ni magumu sana,
If something is very, very hard, don't go to the court.
usiende kwa Kaisari, kuja kwa mchungaji.
Come to the pastor.
Kaisari sio mtu mzuri.
Court is not a good thing.
Unajua Kaisari sio mtu mzuri.
You know the court? They're not a good people.
Sio mtu mzuri.
It's not a good thing.
Hatenganishi ndoa tu,
They don't only separate the marriage, they separate the whole family.
mpaka familia. Tumeona familia zimekuja hapa zimetengana kwa sababu ya Kaisari.
We have seen the family came here and they're not together anymore because of the court.
Mama na mtoto wanaachana.
The daughter and the mother, they're not together anymore.
Mimi nilikuwa naambia mke wangu, inatakiwa ifike mahali mama Zuzu akae ndani tu, awe anakula na kunywa.
I was telling my wife, we have to reach a point where Mama Zuzu just stay in the house. She'll just eat and drink.
Mama Baraka akae ndani tu, kwa sababu mama milionia yupo,
Baraka's mom will just stay in the house. Because the mother millionaire is there.
ali na kunywa.
She'll just eat and drink.
Mama zetu waenjoy, wafurahie nao faida ya kutuzaa.
Our mom, let them enjoy. Let them be happy for the birthday.
Lakini Kaisari, system ya Kaisari,
But the court, the system of the court, the government
government, nipe kitu kusema sema ndio milionea. System ya Kaisari inalazimisha mpaka mama zetu wa miaka 70 waende kufanya kazi.
system will force even our mom who was 70 to work.
Bwana asifiwe sana. Na tumeona mama ametengana na watoto wao,
And we have seen the mother, they are away from their children.
kaka na dada hawaongei, familia zimekuja huku, ndugu umeisha.
The brother and sister, they're not talking anymore. Family, they're not together anymore.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na msipokuwa makini kama familia, mtaangamia, kwa sababu kuna vitu vingine ili vifanyike lazima mkae kama familia.
And if you're not careful, the family, you'll be destroyed. Because there's something, until the thing happens, you have to stay together as a family.
Lazima muwe na umoja.
You have Baraka, Mama Prince, you have to be together as a family.
Baraka, mke wa Prince, mnakuwa na umoja kama familia. Ikifika mke wa Prince ni mke, mnamwacha kama mke anafanya mambo yake, na mtaanza kuona baraka za Mungu.
When she's a wife, just leave her like a wife. And you will see the hand of God.
Eriki, mama niko pale.
Eric, Mama Zoe,
Eriki na ndugu yake, mimi ndugu yake niko tu Marekani.
he has his own relative, we're just in America, Barabara.
Tunakaa kama ndugu. Barabara, ukikaa na mke wako, unakaa na mke wako kama mke wako.
If you sit with a wife, you stay with the wife like your wife.
Unaepuka mambo ya ndugu ndugu kuingia kwenye ndoa yako.
You avoid things from outside to come in your marriage.
Na ikifika mahali ndugu unakaa kama ndugu zako.
And when you need to be as a relative, just stay there as a relative.
Na familia zitabarikiwa.
And our family will be blessed.
Familia yes. Baba atabarikiwa.
Daddy will be blessed.
Mama anabarikiwa.
Our mom will be blessed.
Wasanii wetu wanabarikiwa. Na kanisa la Mungu linakuwa.
The kids will be blessed. And the church will grow.
Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya kazi ya shetani, familia zetu hazina amani.
Hallelujah. But because of the work of the devil, our family are just destroyed.
Magomvi yameanza Marekani, yameenda mpaka Afrika.
We started fighting here until Africa.
Ni kazi ya shetani.
It's the work of the devil.
Msikubali watoto wa Mungu. Ni lazima tumuone Mungu kwenye haya mambo.
Do not accept that. We have to see God in this.
Hakuna fighting tena kwenye familia zetu.
There is no fighting in our family.
Hata tukikoseana, tutakaa kama ndugu na kuongea na tunamaliza.
Even if we just don't understand each other, we're going to stay as relatives and talk, and we'll finish.
Haya mambo mnaongea hapa, mnaweza mkakaa kimya ndio yanatula.
What I'm talking right now, you can just keep quiet, but this is destroying us.
Sisi wa Afrika hatuna shida kutafuta hela.
Africans, we don't have a problem of searching for money because we have energy.
Nguvu tunazo. Nguvu tunazo. Na nguvu tunazo.
We can work.
Nguvu tunazo.
Yes.
We don't have problem.
Hatuna shida.
Nguvu
The power we have, we have it.
tunazo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Lakini hizi pesa tunazotafuta zimefanya watu wengi wa macho.
But the money that we're getting has destroyed us.
Na kilio changu mwezi huu ni kuombea familia zote zinazoingia kwenye ile kanisa.
And my crying this month is to pray for the family in this church.
Hata kama familia yako kuna wengine hawaingii hapa, tunataka peace ianze huko mpaka huko.
Even if your family, some of them, they're not here, we want the peace from there until here.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
May God bless you.